Huyu alikidnape huyu mtoto ambaye mnaona picha yake pale Mubirere, amepatikana kisha siku 14 na ashapotea, service la siku namtafutisha.
Hapa mkono wako pardon.
Kwa bahati wakimwanguka, na mtoto mwenyewe ni Happy Meje wa Katra. Tunaenda kukikundi tena ingine.
Naam, mwana ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia IBM Channel, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika kuangalia hiki kinachoendelea katika taifa la Kongo kwa vijana ambao kule wanajulikana kama kuluna. Kuluna ni neno linalomaanisha uhalifu. Uhalifu. Kwa hiyo hapa hewani niko na Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Upo bwana?
Tupo Mwakilembe kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako.
Ndiyo.
Wanasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo Mwakilembe Kongo ndo shida. Kongo amanio hakuna kabisa kama ulivyosema hapo, na nimeongea na ndugu yangu mmoja kutoka DRC moja kwa moja Kongo. Ameniambia kwamba hao vijana ambao kuna ambao wanawaonea huruma kwamba sio makosa yao, ni mazingira yamewalazimisha kufanya hivyo, au pengine ukosefu wa ajira, au pengine ni kwa sababu tu serikali imeshindwa kusimamia mambo yake kisawasawa, lakini pengine ilikuwa ni nini shida, kwamba pengine ni Kongo tu imefeli yenyewe mpaka kuhakikisha kwamba vijana wadogo wenye umri kuanzia miaka 15 mpaka 35 wameamua kuingia mtaani na kujichukulia sheria mkononi, kukata watu, kupora, kubaka, kuiba na kumiliki mpaka baadhi ya mitaa.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ni wazi kabisa kwamba wapo pia viongozi mbalimbali ndani ya serikali ya Kongo ambao wamekuwa wakishirikiana na makundi mbalimbali ndani ya Kongo kwa maslahi yao pengine kisiasa au mambo mengine kadha wa kadha, ambao pia pengine wanatakiwa wanyongwe. Kwa hiyo huyu waziri wa mambo ya sheria ndani ya Kongo Constant Mwana wa Mutimba, baada ya kumezana hawa, anatakiwa pengine wageukie pia viongozi ambao wako serikalini ambao pia wamekuwa wakihujumu Kongo kwa kipindi kirefu. Lakini pia vile vile huyu Constant Mwana Mutimba amewaonya pia wale vijana ambao wamekuwa wakishirikiana na M23 ama wamekuwa wakishirikiana na serikali ya Rwanda ya Paul Kagame katika kuhujumu serikali ya Kongo.
Mm.
Amesema wao ndio wanaofuata kuja kunyongwa. Mwakilembe mwaka 1981 ndio inasemekana wazi kabisa kwamba serikali ya Kongo ilikuwa imekwisha ondoa adhabu hiyo ya kifo mwaka 1981, kwamba Kongo ilikuwa imeondoa adhabu ya kifo, lakini adhabu hiyo ilikuja ikarudishwa tena miaka ya 2006 kwa upande wa jeshini peke yake, capital punishment.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Lakini tunazungumza sasa hivi mwaka 2025, 24, 25, adhabu hiyo ikawa imerudishwa tena, ikarudi tena serikalini adhabu ya kifo, na hii ni baada tu ya mwanasheria huyu ama waziri wa sheria huyu Constant Mwana Mutimba kwenda kuomba kuongea na Felix Tshisekedi kwa bwana, hebu nipe task force ili niweze kudhibiti uhalifu ambao umekuwa ukifanyika huko Katanga, ukifanyika huko Goma, ukifanyika huko Kivu, ukifanyika huko Kisangani, ukifanyika huko Kinshasa, ukifanyika huko Lubumbashi, ukifanyika maeneo tofauti tofauti ndani ya Kongo. Na baada ya kupewa ruhusa hiyo, basi ndio inakuja ya kutokea ama ya kutokea. Maana Kongo ni nchi ambayo imekuwa haitawaliki, na ni huyo bwana ameniambia kwamba Kongo ni nchi ambayo imegawanyika. Yaani unaposikia Kongo Mwakilembe, ujue kama ni nchi ambayo imegawanya gawanywa, yaani kila mtu anamiliki sehemu yake.
Mm. Yeah.
Yaani kuna gani, kila mtu anamiliki sehemu yake Kongo, mwingine anamiliki jimbo hili, mwingine anamiliki, yaani wako kuna makundi zaidi ya 100 ndani ya Kongo yanamiliki mpaka mitaa. Lakini amesema kwamba hao vijana ambao leo hii 104 mpaka vinavyozungumza wamekwisha kunyongwa na wengine kupigwa risasi hadharani.
Mm.
Hadharani. Utaratibu huu ulikuwa unafanyika sana sana vitani, vita vya kwanza vya dunia 914 18. Wale mateka wanashikwa, wanafungwa kamba kwenye miti, wanapigwa risasi hadharani. Lakini pia vile vile ilikuwa ilifanyika vita vya pili vya dunia pia, jeshini, vitani, unakamata, unafungwa kamba, unapigwa risasi. Lakini tumeshuhudia sasa hivi imefanyika Kongo, Umoja wa Kimataifa, mashirika mbalimbali ya haki za binadamu wanasema kwa nini basi serikali ya Kongo isifikirie vinginevyo namna ya kuweza kudili na hawa vijana, pengine kuwachukua kuwapeleka kwenye magereza huko, ama kuwapa kazi ngumu, kuwapa na elimu, au pengine serikali ya Kongo yenyewe basi kuweza kuboresha maisha ya mtu mmoja mmoja ili kuepusha vikundi kama hivi almaarufu kama Kulani ama kikwetu huku tungewatambua ama tungewata kama ni Panya Road. Lakini Mwakilembe, hii hali imetishia sana sana.
Mm.
Kumbuka juzi tu mwezi wa 10 wafungwa waliojaribu kutoroka gerezani walipigwa risasi karibia 247, na kumbuka tu hivi ninavyozungumza, mwaka jana peke yake tayari wamekwisha nyongwa karibia vijana 104, na hivi ninavyozungumza fahamu tu kwamba tayari vijana wengine vijana 70 wanasubiri kunyongwa ama kupigwa risasi, na wakati huo huo msako bado unaendelea ndani ya Kongo. Hali kama hii, wengine wamesema kwamba wanafanya hivi ili kuweza kutoa kuwafundisha wengine wasifanye, wasije wakarudia namna, yaani maanake vitendo vya mauaji vimezidi Kongo. Unaweza ukapita mtaa utakuta watu wamekufa, wamechinjwa, watu wamebakwa, yaani ni serikali imeshindwa au nini? Lakini mwisho wa siku amekuja Constant mwana wa Mutamba anafanya yake ndani ya Kongo. Wako ambao wanaamini ya kwamba huyo waziri yeye mwenyewe pia ndugu zake karibia watatu walibakwa na kupigwa mapanga mtaani.
Mm.
Hii pia imemfanya mwenyewe pia akapatwa na mzuka na hasira zaidi kuweza kulisimamia swala hilo. Lakini wapo ambao wanasema kwamba vijana hao hawapaswi kutetewa kwa sababu wana roho mbaya, wanaona bora ukutane na nyoka mtaani ama porini utaweza kujua namna ya kucheza nayo, upande juu ya mti ama uingie shimoni. Lakini sio ukutana na vijana wao wa Kulani ndani ya Kongo wanakumaliza Mwakilembe, na imefika hatua kwamba kila baada ya mita 100 tena Kongo walikuwa ulipe kodi. Mwakilembe, nafahamu kwamba Kongo kila baada ya polini polini huko pembeni pembeni huko, kila baada ukiwa na gari lako Mwakilembe, kila baada ya mita 100 utakuwa ulipe kodi. Na hawa vijana wanafanya kazi kubwa sana, lakini kazi za kibedui, kazi za kinyang'au. Kwa hiyo Mwakilembe, hicho ndicho ambacho kinaendelea nchini Kongo na dunia nzima basi imepata kushangazwa na hatua hii ambayo inafanyika hapo. Lakini kubwa zaidi, je, wanapaswa kunyongwa?
Mhm.
Wanapaswa kunyongwa Mwakilembe ni sababu wewe. Lakini naomba kidogo nikusomee kidogo Mwakilembe.
Mhm.
Nikusomee kidogo huyu tumfahamu kidogo tu kwa ufupi huyu aliyetoa adhabu ya kifo na kunyonga vijana ambao ni magaidi ama ni wahalifu katika serikali ya Kongo. Jina lake alilopewa na wazazi wake anafahamika kama Constant Mwana wa Mutamba. Ndio jina la waziri wa sheria ambaye ametikisa dunia nzima na shangaa kwamba lazima tuwanyooshe.
Mm. Mm.
Aitwa Constant Mwana wa Mutamba, waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Alipoingia madarakani alipitia sheria ya hukumu ya kifo kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia, ametakiwa apewe adhabu ya kifo.
Mm.
Na hii sio kama eti nasubiri kesho.
Mhm.
Ukishakuwa na hatia tu unapigwa adhabu ya kifo papo hapo. Waziri waliopita walikuwa wakisita kusaini na kutekeleza sheria hii, lakini alichokifanya Constant Mutamba baada ya kupewa ofisi ya katiba ya sheria ilikuwa ni kupitisha sheria hii mara moja. Yaani yeye alipoingia madarakani tu pap akaanza sheria mara moja. Kwa hiyo Mutamba ni kiongozi maarufu katika serikali ya Kongo anayejulikana kwa misimamo wake thabiti dhidi ya uhalifu wa kutumia silaha, akisisitiza kuwa adhabu ya kifo ni njia bora ya kudhibiti uhalifu. Mara nyingi Mutamba amekuwa akieleza kuwa adhabu ya kifo ni suluhisho lenye ufanisi katika kupambana na uhalifu wanaojihusisha na magenge ya ujambazi, uporaji, ubakaji pamoja na kushirikiana na maadui wa nchi zingine ili kuhujumu Kongo. Kwa upande mwingine, wapinzani wa sera ya Mutamba wanahoji kuwa sera hii inasababisha madhara kwa familia za wahalifu na inatoa picha mbaya kuhusu utawala wa sheria nchini humo. Haki za binadamu zinapaswa kuwa mbele zaidi ya majibu ya hasira. Akiwa waziri wa sheria, Mutamba ameongoza utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa watu 102 mpaka hivi ninavyozungumza. Waliopatikana na hatia ya ujambazi, kutumia silaha, uporaji, ubakaji, wote wamekwisha nyongwa hivi ninavyozungumza. Wakati wafuasi wake wanasema kuwa juhudi zake zinaimarisha usalama wa taifa, wakosoaji wanadai kuwa adhabu hiyo inakiuka haki za binadamu na haijashughulikia mizizi ya uhalifu isipokuwa inashughulikia tatizo lililopo.
Mm.
Utekelezaji wa adhabu ya kifo umeibua maswali ya kisheria. Je, ni haki kwa serikali kuwa na nguvu ya kumaliza maisha ya raia? Kwa Mwakilembe, huyo ndo anaitwa Constant Mwana wa Mutamba katika operation yake ya hivi karibuni aliyoita operation ya Zero Kuluna Ndogo. Operation ambayo sasa hivi inamaliza vijana wahalifu ambao pengine ni mazingira tu yamefanya wao hivyo. Operation hiyo inaitwa Zero Kuluna Ndogo.
Kundi jingine la wahalifu 70 tayari limeelekea magerezani wakisubiri kupokea adhabu ya kifo kama ilivyotangazwa na waziri wa sheria na katiba Constant Mutamba. Tarehe 4 Januari, wimbi la tatu halikuchelewa kuanza kunyongwa pia mwaka huu, maana yake Mwakilembe. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea huko nchini Kongo, maana kwamba uhalifu umezidi na wauaji wamekuwa wengi, lakini pia wasaliti wamekuwa wengi, yani Kongo imekuwa itawaliki.
Mhm.
Na Mwakilembe, nimepewa taarifa kwamba yako makundi zaidi ya hayo, yani hawa kulani hao vijana ambao wamenyongwa hawa, yako makundi zaidi ya hayo.
Mhm. Mm. Mm.
Na kabla hajawanyonga amekuwa akiwatembelea na kuongea nao mawili machache, na pengine pia kuwataka wamuombe Mwenyezi Mungu aweze kuokoa katika adhabu ya kifo. Yaani Mwakilembe, unaenda kuuawa unaenda muombe Mwenyezi Mungu. Niliona clip moja na video moja ninayo ya kwamba anaongea nao yeye mwenyewe live, ya kwamba anawaambia makosa yao na pia vile vile anawaambia wamuombe Mungu wao kwa sababu wanaelekea kunyongwa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Na basi baada ya pale vijana hao walikuwa wako tayari wanafanya maombi huku wakibubujikwa na machozi, wanamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia ama aweze kuwapokea huko wanakoenda, kwa sababu waliowafanya watubu, wanatubu hapo wananyongwa. Yaani unatubu unanyongwa, unatubu unanyongwa, ndicho ndo hatua ambayo amekuwa akitumia Constant mwana wa Mutamba, mwanasheria ambaye ametikisa ulimwenguni kwa kusaini sheria ya kifo kwa wahalifu ambao wanaendelea ndani ya Kongo. Lakini mwalimu, nimepata taarifa kwamba yako makundi mengine ambayo ni balaa, yaani hawa ambao unajua hawa wamesumbua sana Kinshasa, wamesumbua sana pale Kinshasa, vijana wa mjini hawa ni vijana wa mjini wamesumbua, lakini wako vijana wengine huko Kisangani huko, huko si Kivu huko, huko si Lubumbashi, huko si Katanga, huko wako vijana wengine wengi Mwakilembe ambao ni shida nyingine.
Mm. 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 Mm.
Yaani wanaweza wakaingia kijijini wakateka, wakaua, wakabaka, wakachinja, wakaondoka. Hao naambia ndio wengi zaidi. Kwa hiyo Kongo imeharibika. Na Mwakilembe, mara nyingi vibaka wanapoingia madarakani, haki mara nyingi huwa inakosekana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo maanake aliyeruhusu yote yafanyike sio mwingine ni Rais Felix Tshisekedi, ambaye kwa kweli kwa kipindi chake amejaribu kupambana kwa nafasi yake, sababu Kongo kuongoza ni ngumu, wana laana ya mauaji, wana laana ya kifo.
Ah.
Na pale Kongo yako mataifa mengi, yako makundi mengi, yani Mwakilembe hali ni tete. Kwa hiyo labda kwa taarifa hizi na hatua hizi ambayo anachukua huyu Constant Mwana Mutamba, huenda pia zikapunguza kidogo uhasama unaoendelea, lakini Kongo bado ni ngumu. Mwakilembe, mimi Mpoki Buya Kabina Mwandagasa, watu wanaotufuatilia wapige tu 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili waweze kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, wapige 0762 15 50 25. Lakini wote ambao wanataka kupata taarifa kamili kuhusu zinatembea nchini Kongo, basi unaweza wakatembelea ukurasa wetu wa Facebook Mpoki Buya Mwandagasa, au moja kwa moja kwenye grupu ambapo Kivita na Stoa Dunia iko taarifa kamili. Mwakilembe, hiyo ndio Kongo, na ameonya pia huyu mwamba kwamba Kagame pia ajiandae, na wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Kagame pia wajiandae. Usio kashangaa Mwakilembe, siku chache zijazo kwamba viongozi pia wakaanza kunyongwa. Yaani hii sidhani kama itaishia kwa vijana, viongozi wanaweza pia wakaanza kunyongwa.
Eh.
Mwakilembe, mwaka wa 2025 katika elimu ya maisha ni namba watauliwa namba 9. Namba 9 maana yake mambo kufika mwisho. Mambo mengi yanakwenda kufika mwisho, au kwa nyepesi ni kifo.
Mhm. Mhm.
Kifo sio kifo cha mtu tu, lakini kifo ama kuharibika kwa mambo mbalimbali. Mwaka 2025. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya haya.